Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Leo ni Machi 24, 2024. Karibu sana kwenye meza ya magazeti, tuangaze vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani. Nini ambacho kimeandikwa siku hii ya leo? Na pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kama bado hauja subscribe. Lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Leo kwenye meza ya magazeti niko na gazeti Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani, Jumapili nzuri ya tarehe 24 mwaka 2024 March. Niko na gazeti Nipashe ukurasa wa michezo na burudani na gazeti Habari Leo ukurasa wa michezo na burudani. Bila kupoteza muda, gazeti Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani Machi 24, 2024. Kichwa cha habari kikubwa sana kutokea Simba Sports Club kikisema Saido Chama wapewa Mwarabu, Saido Chama wapewa Mwarabu, Kibu Zimbwe waongeza mzuka, Kibu Zimbwe waongeza mzuka. Hiyo ni habari kuelekea mchezo wa tarehe 29 Machi 2024 ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba Sports Club na Al Ahly, ambao mchezo huo utapigwa majira ya saa 3 usiku. Itakuwa ni siku ya Ijumaa hapo majira ya saa 3 usiku. Nani mbabe kati ya Al Ahly na Simba Sports Club? Ila tukiweka ushabiki tunafahamu kwamba kuna mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans watakuwa wanaiombea Simba mabaya, lakini sisi kitanzania kiujumla tunaiombea Simba kila laheri kwa ajili ya kuweza kufuzu hatua ya nusu fainali. Mara kadhaa amekuwa akiingia robo fainali na sasa ni zamu yao ya kwenda hatua ya nusu fainali. Kupitia gazeti Mwanaspoti lina undani wa habari hiyo. Upande wa Dar es Salaam Young Africans ambao pia nao wanavaana na Mamelodi Sundowns siku ya tarehe 30, siku ambazo zinafuatana kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Dar es Salaam, naye tukimwombea kila laheri. Ikiwa pia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans tunaona anafika hatua robo fainali na anavaana na Mamelodi. Kichwa cha habari kikubwa kinasema kwamba Mamelodi yaingia ubaridi, yalikataa basi la Yanga yaja fulu mziki. Mamelodi yaingia ubaridi, yalikataa basi la Yanga yaja fulu mzuka. Mechi ambayo itapigwa tarehe 30 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, nayo ni saa 3 usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ni gemu ambayo inaongelewa sana, tunaona katika mitandao ya kijamii kila mmoja akitia neno, na timu hizi hazijakutana mara kadhaa kwa sababu rekodi zao zimekuwa za muda mrefu, miaka 2001. Tofauti na Simba dhidi ya Al Ahly wamekutana tu kwenye African Football League msimu huu. Lakini pia bado Young Africans kuna kichwa cha habari kinasema kwamba Aucho tulieni nimewasikia. Aucho anasema tulieni nimewasikia, kichwa cha habari ambacho kinapatikana leo kwenye gazeti Mwanasport. Habari kamili kamata nakala ya gazeti Mwanasport siku hii ya leo. Julio asuka mipango ya tano bora. Julio asuka mipango ya tano bora, kichwa cha habari ambacho kinapatikana leo kwenye gazeti Mwanasport. Ruvu ni muujiza tu, Ruvu ni miujiza tu, kichwa cha habari ambacho pia kinapatikana leo kwenye gazeti Mwanasport. Kimataifa kinasema kwamba wanne wakitaka kiti cha Ten Hag, wanne wakitaka kiti cha Ten Hag. Lakini pia mechi ya kirafiki siku ya Jumatatu itakuwa ni siku ya kesho, Taifa Stars watavaana na Mongolia. Taifa Stars na Mongolia itakuwa ni majira ya saa 8 mchana kwa saa za pale Abidjan. Ni mchezo ambao unachezwa siku ya kesho huo, timu yetu ya taifa. Na tukiona kuna baadhi ya wachezaji wameshaanza kurejea kurudi katika vilabu vyao kwa ajili ya kwenda kuvisaidia katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wachezaji ambao wanacheza katika vilabu vya Simba na Yanga hapa nyumbani, kwa upande wa timu zote mbili, upande wa Young Africans na upande wa Simba Sports Club. Hivyo leo vichwa vya habari vichache ambavyo vinapatikana leo kupitia gazeti Mwanasport. Kwa habari kamili kamata nakala ya gazeti Mwanasport siku ya leo. Moja kwa moja Machi 24, 2024 kwenye gazeti Nipashe. Kichwa cha habari kikubwa sana leo kuhusu Dar es Salaam Young Africans kikisema kwamba wachezaji Yanga wasaka nguvu gym, wachezaji Yanga wasaka nguvu gym. Kocha Gamondi awaandalia dozi Mamelodi, awataka wachezaji. Kocha Gamondi awaandalia dozi Mamelodi, awataka wachezaji. Ni habari ambayo inaendelea, ipo katika ukurasa huo wa nyuma Na inaendelea katika ukurasa wa 23. Kamata nakala ya gazeti Nipashe siku hii ya leo, jipatie undani wa habari hiyo. Lakini pia kuna habari chini hapa inasema kwamba kocha Benchikha awapa wachezaji wake mapumziko maalum kambini Zanzibar. Kocha Benchikha awapa wachezaji wake mapumziko maalum kambini Zanzibar. Ni habari ambayo inapatikana leo kwenye gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma. Mnamkosea heshima Ten Hag, mnamkosea heshima Ten Hag, ukurasa 21. Habari ya kimataifa ina habari hiyo kamili zaidi. Ndivyo ambavyo tunamaliza leo kupitia gazeti Nipashe. Gazeti Habari Leo linasema kwamba TFF yaondoa utata Yanga Mamelodi. TFF yaondoa utata Yanga Mamelodi. Na jana tuliona kile ambacho kimetokea, taarifa kwa umma kwa TFF, lakini pia ni barua ambayo imetumwa kule CAF, barua ambayo inaelezea kwamba wao hawako katika kauli ya kuzuia mashabiki kuingia uwanjani kwa vigezo vya passport. Wao wanafuata vigezo vya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Ndivyo ambavyo walivyoandika, na tunakumbuka ilikuwa ni kauli ya waziri wa sanaa, utamaduni na michezo alipozungumza na waandishi wa habari. Hiyo ilikuwa ni katika nia ya kutetea uzalendo au katika nia ya kuhamasisha uzalendo. Hakuwa na nia mbaya, lakini ilitokea tu hiyo kauli na ndivyo ambavyo watu waliweza kuitafsiri tofauti. Lakini pia kupitia gazeti Habari Leo kuna habari hapa ambazo vichwa vya habari vinasema Morocco aipa 5 stars, Morocco aipa 5 stars. Ndivyo ambavyo gazeti Habari Leo linaandika siku ya leo. Undani wa habari hiyo, kamata nakala ya gazeti Habari Leo ujipatie undani wa habari hiyo. Mabondia wang'arisha Tanzania Afrika. Mabondia waing'arisha Tanzania Afrika ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti Habari Leo siku ya leo. Burudani inasema kwamba Shilole adhamiria kufuturisha watoto 700. Shilole adhamiria kufuturisha watoto 700, ukurasa 21. Na tunafahamu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mtu anafanya mambo ya kheri. Simba Yanga za mkabidhi Karia jezi. Simba Yanga za mkabidhi Karia jezi, ukurasa 23 na habari kamili. Ni kuelekea katika michezo ya kimataifa, Simba ikiwa anavaana na Al Ahly siku ya tarehe 29 mwezi huu wa 3 2024, na Dar es Salaam Young Africans anakuwa anavaana na Mamelodi Sundowns ya kule nchini Afrika Kusini, itakuwa ni siku ya tarehe 30. Kwa hiyo ni hamasa kuelekea katika michezo hiyo, na tulisikia Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia alizungumzia uzalendo. Siku ambayo anacheza Simba basi watavaa jezi ya Simba, na siku ambayo anacheza Yanga watavaa jezi ya Yanga, na hakuna yule shabiki ambaye anatakiwa kuwa hana uzalendo kwenda kuvaa jezi ya timu ya wageni, kwa sababu ni swala la kitaifa. Kwenye wezi hiyo amezungumzia kuhimiza kwamba mashabiki wawe na uzalendo. Hivi ndivyo ambavyo tunamaliza leo kupitia meza ya magazeti, gazeti Mwanasport, gazeti Habari Leo na gazeti Nipashe. Kamata nakala ya magazeti husika ujipatie undani wa habari hizo. Lakini pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, likimaanisha J&R Mtita TV. Lakini tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi kwa wahamiaji kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Shule ina mandhari nzuri kabisa ya kisasa, mabweni ya kuvutia, mbali na hapo vyumba vya madarasa ya kisasa, maabara kwa ajili ya wanafunzi kujifunza masomo ya sayansi kwa vitendo, maktaba ambayo imesheheni vitabu vya aina yote. Sullivan Provost Boys Secondary School ina walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kufaulu kwa 100% masomo yake. Na wanafunzi ambao wanamaliza kidato cha 4 wanapata alama nzuri ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha 5. Wanatoa pia elimu ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina wanafundisha pale na somo la karate. Sullivan Provost Boys Secondary School, interview tayari zinafanyika pale shuleni kila siku kasoro siku ya Jumapili na kuanzia saa 3 asubuhi kwa shilingi 20,000 za Kitanzania, na fomu zinapatikana Msimbazi Center Ilala kwa gharama ya shilingi 20,000 za Kitanzania. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha Wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.